Bwana, wasanii hawa kwa kuroga, yani siku zote mimi nawaitaga hawa ni vigagula. Na bwana, kama kawaida, tukianza na msanii yani ambaye katika maisha yake anakwambia katika mwezi mzima basi ni lazima aende kwa waganga zaidi ya watatu. Bwana, tukianza na Dulla Makabila, King of Singeli. Huyu bwana hajawahi kuficha na huwa anaweka wazi kwamba maisha yake bwana, yani anategemea uganga kwa asilimia kubwa. Ndani ya mwezi mzima anaweza kaenda kwa waganga zaidi ya watatu, na mziki wake umekuwa ukiendeshwa kwa kurogana, japokuwa tasnia tofauti tofauti za michezo na hata za mziki na tasnia kwa ujumla zimekuwa zikisheheni watu wa design, yani kuweza kuingia katika masuala ya uganga, yani urogi, kutumia ndumba, yani mambo ya chiliku chiliku. Sasa pia ni miongoni mwa msanii nambari moja ambaye inamweka katika top 3 ya mastaa ambao wanashinda kwa waganga. Huyu ni Dulla Makabila, King of Singeli. Lakini kwa msanii mwingine ambaye pia unaweza usimzanie jamani, huyu ni Kani kama Kani Kani Shedede Mbosso bwana, pia ni miongoni mwa wasanii wanaofanya poa, hatukatai, ni msanii bora, anafanya vizuri, lakini bwana, usichokijua katika entertainment bwana za Bongo, kumekuwa na mambo mengi sana katika mziki wetu, na pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika masuala yao ya urogi, yani manyanga manyanga. Dulla Makabila, Mbosso Khan, Kani kama Kani Mushedede, basi pengine huenda pia Dulla Makabila akawa ameweza kumuinfluence mwenzie bwana Mbosso Khan. Lakini pia msanii mwingine, yani ukimwangalia kama sio yeye, kama sio yeye tena, yani huyu ni Barnaba Classic, yani king wa High Table Sound, na huyu ndo CEO wa High Table Sound ya lebo yake ya mziki. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweka katika top 3 ya mastaa ambao wanashinda sana kwa waganga, yani Dulla Makabila, Barnaba na Mbosso Khan Kani kama Kani. Basi cha msingi pia ningependa uniongezee listi ya wasanii wengine ukiachana na Mbosso, Dulla Makabila pamoja pia na Barnaba ambao wamekuwa wakishinda sana kwa waganga. Bwana, see you next time. Ila assalamu alaikum. Namaste.